Karibu tena. Wakazi wa Maralal mjini kaunti ya Samburu wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuondoa mbwa koko kutoka mjini humo. Kwa mujibu wa wakazi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa nyumba kumi Guleid Mohamed, ongezeko la mbwa koko limekuwa tishio kwa usalama kwa wakazi. Hata hivyo, Mohamed ametoa wito kwa wakazi kwamba kila mmoja aliye na mbwa ahakikishe kwamba anamzuilia nyumbani, la si hivyo watauawa.
Umbwa imezidi. Umbwa imekuwa kama mambuzi ndani ya town na ng'ombe. Umbwa zimejaa kila kona, ukienda unaweza pata umbwa zaidi ya 10, 20, 5. Ile kidogo sasa unaweza pata labda ni mbili kitembea pamoja.
Ni mzuri tupate suluhisho ya maumba, maana hata nasuluhisha watoto, nasoea watoto hata kwenda shule ama watoto kutembea, maana ogofa ya maumba tunaogopanga umba hata wakati mwingine. Na mimi naomba kama mzee, ikiwa tunaosa kupata nafasi ya maumba ili tupate kufunguza maumba, mtu ipate umba yake ifungie nyumba yake, ama sivyo umba ipate kuliwa.
Mbwa zimekuwa mingi katika mji wetu, tunaogopa pia magonjwa ya mbwa. Kulingana na wanyama wana haki yao, wako na haki wakiwa katika boma ya mtu wakiwa wamehifadhiwa vizuri, lakini hawa ambao wanamangamanga katika mji wanatembea kila mahali. Kama saizi tunahofia juu ya watoto, tunahofia hata pia maisha yetu, tunahofia magonjwa pia yanayotokana na mbwa katika hii breeding season yao. So serikali tunaomba muingilie kati, manake saizi mtu akipata hiyo mbwa auwe, mtaanza kuwaingilia.